Ebana, moja ya taarifa ambayo imekuwa gumzo kwenye burudani ni kuhusiana na star wa muziki nchini Tanzania Diamond Platnumz ambaye ameahidi kuachia mvua ya mawe ya nyimbo zake, ambapo anasema atakaa trending kuanzia mwezi Julai mpaka mwaka 2024, ambapo atampisha msanii wake mpya au wasanii wenzio WCB na wasanii wengine ambao anaheshimiana nao. Nikinukuu hichi ambacho amekiandika kupitia katika Insta story yake, Diamond ameshare kuwa Julai ni mwezi wa kuzaliwa kwa mama yangu na kuanzia mwezi huo itaanza rasmi mvua ya mawe zangu, kolabo za nje na za ndani, na nitahudumu hapo kwa namba 1 on trending kuanzia Julai 2023 hadi Januari 2024. Nitampisha msanii wangu mpya Wasafi na ninaoheshimiana nao. Wakati naanza movement za kutoka nje ya East Africa, wengi mlichelewa kunielewa na mkaanza kusema oh, nimeishiwa utunzi, oh, naimba ujinga na kashfa kibao. Mkaanza kuwapa vichwa wasanii wasio level yangu washindane nami. Kuja kushtuka na waletea matuzo ya kimataifa na kujaza viwanja kwenye mataifa ambayo mlizoea kuyasoma kwenye geography, huku wasanii wenu wakiwa wanasubiri matamasha ya redio. Hivyo kama mlivyokaa kwa kutulia wakati natega mabomu yangu ya kutoka nje ya East Africa, naomba pia mkae kwa kutulia hivyo hivyo ninapoanza mashambulizi yangu. Sitaki maoni wala ushauri. Ushauri pelekeni Angaza. Kama washauri wazuri, wakati nilivyokaa kimya nikidili na media, mngewashauri hao wasanii wenu mnaowashindanisha ili wafanye hata robo ya nilichokuwa nakifanya kwenye matuzo, kwenye majukwaa na kupunguza hizi dharau za Wanigeria leo. Lakini wote viliwashinda, hasa wanaume tunayaweza. Tunapoanza tunaomba mtulize. Na pia mashambulizi haimaanishi eti ndio kupuuza kabisa kufanya ngoma na rafiki zangu tokea Tanzania ama East Africa. Nazo zina umuhimu wake kwa Waswahili wenzangu, especially msimu kama huu wa Wasafi Festival unavyokuja. Hivyo tegemeeni pia kumwagika nyingi tu za kutosha. Bana, huu ndio ujumbe ambao ameushare Diamond akieleza kuhusiana na hizo ngoma zake ambazo zinakuja kuanzia mwezi wa 7, ambapo anasema ataka trend mpaka mwezi wa kwanza mwaka 2024. Wewe una comment gani kuhusiana na hichi ambacho amekiandika Diamond Platnumz kupitia katika page yake ya Instagram, akitoa tahadhari kwa wasanii wengine kwamba Diamond anakuja na hit zake kibao kwenye muziki?